Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com, na anaripoti kutokea Wizara ya Maliasili na Utalii mkoani Dodoma, ambapo Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema janga la Uviko 19 liliathiri sekta ya utalii na kupelekea kupungua kwa idadi ya watalii kutoka milioni 1.5 hadi kufikia watalii 620,000, huku mapato yakishuka kwa asilimia 80. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ujio wa onesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba mwaka 2021, lengo ni kuongeza idadi ya watalii, ambapo amesema baada ya kuanza kwa chanjo ya Uviko 19 ongezeko la watalii limeanza kupanda. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Tanzania iliathirika kwa asilimia kubwa sana na janga la Uviko 19, na Uviko 19 ulipoingia hapa nchini, namba ya watalii ilipungua sana. Tulikuwa tuna range kuanzia watalii milioni 1.5, lakini watalii walishuka mpaka 620,000. Na mapato pia yalishuka sana kwa asilimia 80. Kwa hiyo tumeweza kukusanya kiasi kidogo sana ukilinganisha na miaka ambayo hatukuwa na ugonjwa huu wa Uviko 19. Hali ya sasa baada ya Tanzania sasa kuanzisha zoezi maalum ambalo ni la kidunia la kukabiliana na janga hili la Uviko 19, ikiwemo kuhamasisha wananchi kujikinga na janga hili, lakini pia kuchanja na kuanzisha vituo mbalimbali kwa ajili ya kupima wale wageni wanapoingia hapa nchini. Hali ya sasa watalii wameshaanza kuongezeka na mpaka sasa hivi hali inaonyesha kwamba tunaanza kurudi sasa kwenye hali yetu ile ya kawaida ambayo kabla ya Uviko 19 ilikuwa. Hivi sasa tuna wageni wengi kwenye hifadhi zetu, lakini na kwenye maeneo mengine ya vivutio. Kwa hiyo kadri tutakavyozidi kuhamasisha utalii ndivyo ambavyo tunaamini kwamba namba ya watalii itazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Mwezi Julai 2021, mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoshughulikia masuala ya wanyamapori na utalii walipitisha mkakati wa kutangaza utalii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa masuala yaliyomo katika mkakati huo ni kuanzishwa kwa onyesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambalo onyesho hili litakuwa linafanyika kwa mzunguko katika nchi wanachama kila mwaka. Na kwa bahati nzuri Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kufanikisha onyesho hili ambalo linajumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda pia kuwajulisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa mwenyeji wa onyesho hili la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kauli mbiu ya onyesho hili itakuwa ni utangazaji utalii stamihilivu kwa maendeleo jumuishi ya jamii na kiuchumi. Yaani tunaita Promotion of Resilient Tourism for Inclusive Socio-Economic Development. Onyesho litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba 2021, ambapo litajumuisha siku 3 za maonyesho na siku 5 za ziara maalum kutembelea vivutio vya utalii pamoja na fursa za utalii wa ndani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo jukwaa la uwekezaji na semina zitakazojumuisha mada tofauti kama vile utalii stamilivu na hatua za kukabiliana na majanga, utangazaji utalii kimtandao, Utangazaji wa vifurushi vinavyojumuisha vivutio vya utalii tofauti, lakini pia kutakuwa na ushirikiano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori. Vile vile kutakuwa na fursa za kiuchumi za sekta ya wanyamapori. Mada hizo zitawasilishwa na wataalamu kutoka ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia onyesho hili litahusisha waonyeshaji ambao tunawaita exhibitors. I mean wanunuzi wa kimataifa, wawekezaji na wageni kutoka nchi mbalimbali. Ndugu wanahabari, kwa kutambua utalii ni sekta mtambuka, onyesho hili ni fursa muhimu ya kuhamasisha uhifadhi wa maliasili na malikale pamoja na kuchochea ukuaji wa utalii, hususan utalii wa mikutano na utalii wa matukio, lakini pia ni zao jipya la utalii la kimkakati la kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya watalii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Vile vile litasaidia kuimarisha ushirikiano baina ya nchi wanachama. Naomba sasa kutoa rai kwa ndugu zangu wa Tanzania wote, hususani wakazi wa jiji la Arusha, watoa huduma za malazi, wakala wa biashara za utalii, wakala wa safari na waongoza watalii kuchangamkia fursa hii ya kiuchumi na kijamii zitakazotokana na onyesho hili. Aidha, nawaomba wanahabari mshiriki kikamilifu katika kutangaza onyesho hili ili kuvutia ushiriki wa wadau wengi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa.